Ilikuwa kuwaje mpaka akakamatwa? Kama ambavyo nimesema, Manengelo anaishi Misungwi. Pale Misungwi ana rafiki yake wa kike, na kuwa na rafiki wa kike sio dhambi, ni jambo la kawaida. Hapa kila mtu ana rafiki yake, naamini hivyo. Mimi na rafiki zangu, nyie mna marafiki zenu. Ni marafiki wa aina gani ni jambo lingine, lakini Amani Mohamed Manengelo anayeishi Misungwi ana rafiki yake pale wa kike anaitwa Pendo Masaganya. Pendo Masaganya anaishi pale Misungwi na kazi yake ni kusuka, anajihusisha na ususi, anasuka wanawake na huwa anasukia kwake. Sasa tarehe 14, kwa maelezo ya Pendo Masaganya, alipigiwa simu na mtu mmoja mwanamke, akajitambulisha na akamwambia, dada, mimi nimeambiwa wewe unafanya kazi ya kusuka, ninaomba uje unisuke, na nataka nisukwe matuta matatu, sijui ndio yapi hayo, nataka unisuke matuta matatu. Yule dada akamwambia Pendo, njoo karibu, akamwelekeza. Akasema sawa, nachukua pikipiki na kuja, baada ya muda mfupi nitafika pale. Yule dada au yule mwanamke akafika, lakini alipofika wakawa wawili, yeye na mwenzake. Na kwa sababu Pendo Masaganya alikuwa anaendelea na kazi, akakutwa na mtu mwingine, mteja mwingine anamsuka, mwanamke mmoja. Kwa akawaambia, inabidi nyie msubiri kidogo nimalizane na huyu ambaye nimeshaanza naye. Kwa wakawa kwenye foleni ya kusubiri kusukwa. Ilikuwa majira ya saa 11, 11 saa 12 jioni, to be honest. Kwa hiyo baada ya muda anaendelea kusuka, alipomaliza wakasema, dada, sisi kwa kweli hatujaja kusuka, sisi tumekuja tunamtafuta mtu mmoja anaitwa Amani Mohamed Manengelo. Tumefuatilia kwenye system, kwenye mfumo wa mawasiliano, wewe ni miongoni mwa watu ambao mnawasiliana naye mara kwa mara. Tunamtaka huyo mtu, tuambie yuko wapi. Na hapo hapo mazingira yakabadilika, yupo kwake na yuko peke yake. Wakambadilikia baada ya kuondoka yule ambaye alikuwa anamsuka. Ehe, ilikuwaje? Wakamwambia sasa tunamtaka huyo mtu. Wakati wanazungumza hayo, wakajitokeza wanaume wengine wawili, wa baba wa kaka hivi, wakamlazimisha kuingia ndani. Walipomwingiza ndani wakamfunga na pingu, kwa wakawa chini ya uangalizi. Wanamwambia ukipiga kelele tu tunamalizana na wewe, tuambie, tusaidie, tumpate Amani. Sasa kwa sababu Amani alikuwa sasa mida ya saa 11 akaanza kupigiwa sana, njoo na kuhitaji, njoo. Alikuwa anaendelea na shughuli zake za kujipatikia kidogo kamkate. Kwa akapigiwa simu, akampigia, wakamchukua simu, akamwambia mpigie, akapiga, akaongea huku ameshikilia simu kwamba njoo na kuhitaji. Manengelo akamwambia namalizia kazi yangu fulani nitakukuta. Wakati anasema hayo, alikuwa na mwenyekiti wa baraza la vijana wa wilaya ya Misungwi. Walikuwa wanafanya kazi pamoja ya ujenzi, wao wanajihusisha na ujenzi, kwa alikuwa kama kibarua yeye. Baada ya hapo wakamaliza kazi, wakaondoka, wakaenda nyumbani kwa yule mwenyekiti wa baraza la vijana wa Misungwi. Walipofika, anajua ameitwa na rafiki yake, akajiandaa, akaondoka. Aliondoka akaenda kwa yule dada, kwa Pendo Masaganya. Amefika kwa Pendo Masaganya akakuta wale watu tayari wameshamkamata Pendo Masaganya, ana pingu, akajikuta naye yuko chini ya mateka. Baada ya hapo akamwambia tunamtafuta huyu kwa sababu kuna mteja Tuna kampuni yetu tunafanya na kampuni fulani, na hiyo kampuni yetu ilimtumia mtu milioni 5 ambaye ni rafiki yake na nani? Na Amani. Kwa kampuni ilituma kimakosa milioni 5 kwa rafiki yake na Amani Mohamed Manengelo. Kwa tunataka huyu Mohamed Manengelo atusaidie, huyo rafiki yake yuko wapi? Amani naye akashangaa, mbona mimi silijui hilo jambo? Kwa baada ya maelezo hayo, wakamfungulia pingu yule dada, wakamchukua Manengelo, wakaondoka naye. Lakini kabla hawajaondoka, wakachukua simu ya yule dada ambayo waliitumia kumpigia kabla hawajafika, kwamba tunataka tuje unisuke. Kwa walioichukua wakafuta namba zao zote ambazo walikuwa wanawasiliana naye. Yaani kama mimi nimekupigia, nikifika nikishamalizana na wewe mazungumzo yangu, nifute namba zangu, nipoteze ushahidi. Ndicho ambacho kilifanyika. So baada ya hapo tarehe 14 usiku na simu ikawa imezimwa ya Mohamed, ya Amani. Sasa rafiki yake akawa anampigia simu, na unajua sasa ni watu ambao ni marafiki, wanafahamiana, akajua atakuwa tu pengine yupo kwa rafiki yake amepumzika. Baadaye simu zikawa hazipatikani. Kesho yake simu hazipatikani. Sasa baadaye wakaamua kwamba kumtafuta jana, sasa wakaamua kwenda kwa rafiki yake ambaye ni yule binti, kwenda kumuuliza. Ndio akatoa haya ambayo tumewaeleza kwamba ilikuwa hivi na hivi, aliondoka na watu ambao walisema hawatachelewa kumrudisha na kumwachia kwa sababu anaenda tu kusaidia ili mtu rafiki yake ambaye inaonekana alitumia milioni 5 kimakosa wampate, yeye wamwachie. Mpaka tunapoongea hivi Manengelo hapatikani kwenye simu. Sasa kwa maelezo haya ni wazi kuna maeneo ya kuanzia. Eneo la kwanza ni jeshi la polisi linahusika kwenye hili jambo. Mnafahamu sheria ya nchi yetu, masuala ya ulinzi na usalama, anayeruhusiwa kukaa na silaha aina ya pingu ni polisi, ni jeshi la polisi, kwa sababu pingu ni silaha, ni kitendea kazi cha kupambana na wahalifu. Anayetakiwa kukaa na pingu, kumiliki pingu, sio raia kama mimi na nyewe waandishi wa habari, ni polisi. Yule dada alifungwa pingu, pingu ni mali ya polisi. Kwa jeshi la polisi linawajibika moja kwa moja kwenye eneo hili. Eneo la pili ambalo ni la kuanzia, jeshi la polisi ndio mamlaka iliyopewa mamlaka ya kisheria kuchunguza, kufanya investigation. Na ndio maana mnasikia kuna cyber crime na nini, makosa ya mtandaoni. Wao wana mamlaka ya kisheria ya kuchunguza. Nimewambia baada ya kuzungumza na yule dada, wakati wanaondoka wamemchukua Manengelo, walichukua simu ya dada wakafuta. Ni rahisi sana, teknolojia sasa hivi ishakuwa kila kitu kiko wazi. Waweke hadharani, wachunguze huyo dada majira ya saa 11 au saa 9 au kwa siku nzima hiyo mpaka saa 11, nani alikuwa anampigia simu? Kila laini inayomilikiwa Tanzania lazima kuna mchakato wa kuisajili, ikiwemo na fingerprint, vidole. Sasa kama wanafanya geresha, watuambie kwamba huwa ni geresha, kumbe hamna, ni uongo uongo tu. Kama sheria hiyo haisimamii sawa sawa, watuambie. Ninaposajili laini yangu mimi, ninaacha alama zangu za vidole ambazo hakuna mtu ana alama kama za kwangu duniani. Sasa waanzie hapo, wajue ni nani aliyesajili hiyo line tumpate. Nani alimpigia yule dada Pendo Masaganya majira ya saa 11, saa 12, nani alimpigia, ili kuanzia hapo tumpate. Hili jambo linatakiwa lifanyike ndani ya masaa 6 tu, ili watu hawa tuwakamate na tupate taarifa. Sasa tunafanyaje? La kwanza niwakumbushe wajibu namba 1 wa serikali yoyote duniani ni kuhakikisha wananchi wanakuwa salama.
Ni kutoa ulinzi na usalama wa maisha na baadaye mali zao. Cha kwanza kinacholindwa na jeshi la polisi ni maisha, halafu baadaye mali zetu, kama nina gari, nina simu, nina pikipiki, nina nyumba, nina ng'ombe, nina mbuzi, polisi wanawajibika kulinda hivyo vitu. Of course mlinzi wa kwanza ni mimi, lakini wapo ambao wamefundishwa mimi kunilinda na tunawalipa kodi jeshi la polisi. Na kwa sababu serikali ndiyo ina wajibu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa salama, niwakumbushe tu tarehe 8 mwezi wa 9 2024, baada ya mauaji ya mzee Ali Kibao, Rais Samia alitangaza hadharani kwamba ameunda tume ya uchunguzi juu ya kilichotokea kwa Ali Kibao na mauaji mengine. Hadi leo tunaongea hatujawahi kupewa taarifa, na alisema uchunguzi ufanyike kwa haraka. Sasa watuambie serikali ile haraka yao ikoje? Uchunguzi wa haraka kwao ni miaka mingapi? Ni miezi mingapi? Ni masaa mangapi? Kwa sababu kisha taifa kwamba tumeunda chombo cha kuchunguza, maana yake baadaye utupe, baada ya muda mfupi utupe majibu ya uchunguzi. Sisi rais tumekuajiri, sisi rais na vyombo vyako vyote tumewaajiri, mtufanyie kazi. Na bahati mbaya sana kuna notion ya kwamba rais eti Tanzania na vyombo hivi ambavyo vinatulinda sisi na watumishi wote ambao tunawalipa kodi zetu, wao wako juu yetu. Hiyo ni bahati mbaya sana. Tunataka tuikomeshe. Tunataka tuikomeshe kipindi hichi. Hawa wawajibike kwetu. Kwa tunataka tuseme nini? Rais alitangaza rasmi kwamba tarehe 8 au 9, tarehe 8 mwezi wa 9 2024 aliuambia umma wameunda chombo, wameunda cha kuchunguza haya mambo. Na kwa sababu kumekuwepo na ngojera hizo, tunakumbuka habari ya kina Soka wamepotea mpaka leo na wenzake. Na Soka alivyokamatwa kwa jeshi ambalo liko makini, lingekuwa lishawapata waliofanya hivyo. Soka alipigiwa simu kama hivi hivi alivyofanywa huyu kijana. Alipigiwa simu. Soka alikuwa na pikipiki yake, alikuwa anafanya kazi ya ujasiriamali, anamwajiri ya anaitwa nani yule bwana? Somebody Maria Mlei, yes, Mlai. Amemwajiri, anaendesha pikipiki mjini. Ikaibiwa hiyo pikipiki. Baada ya kuibiwa pikipiki akapigiwa simu, bwana na jeshi la polisi, bwana tumeipata pikipiki yako, njoo hapa ujue uitambue. So akamchukua mwenzake wakaenda.
Moja kwa moja uchunguzi imeanza.
Kwa hiyo tunachosema ni nini? Jeshi la polisi linajua. Na kwa sababu wamekuwa wazembe, inabidi tukubaliane wa Tanzania kusimamia hili jambo la uhai wetu kwa gharama yoyote ile ambayo inaweza ikafanyika.
Obadi, unaweza.
Peoples. Peoples. Na kwa hiyo basi utekaji wa watu na mauaji umekuwa ni mwingi mno. Yaani limekuwa jambo la kawaida. Yaani mtu kuuawa sasa hivi ni jambo la kawaida. Halafu serikali ipo tu imepumzika, inakunywa chai. Sasa watuambie serikali, wajibu wa kulinda maisha yetu wamemkabidhi nani? Na kama wameshindwa, wana sababu gani ya kubaki madarakani? Sasa kwa sababu rais ndio ana wajibu namba moja na ndiye anayesimamia vyombo vyote, na tunamlipa kodi kwa sababu hiyo ya kulinda uhai wetu, mali baadaye. Tunafanya yafuatayo. La kwanza, tumejadiliana, tumekubaliana, na kila tunapotaka kufanya maamuzi kama ambayo tunaenda kuyafanya sasa hivi, tumekubaliana tukafanya SWOT analysis. Tuanalyze hili jambo lina maana gani kwetu, lina gharama gani, tutalipa nini. Moja ya mambo ambayo tumekubali kulipa ni kuumizwa, kufungwa, Kubambikiziwa kesi na kuuawa. Kwa sababu kama mtu wetu ameuawa, hatuna namna nyingine ya kumtafuta. Wanauawa watu wetu akina Ali Kibao, na wanatekwa tu kizembe kizembe kama Amani, halafu tunakaa kimya. Kwa tumefanya tafakari na tumekubaliana hili jambo lazima tulisimamie kwa gharama yoyote. Sasa tumekubaliana tutakwenda kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza kwenda kumdai mtu wetu, atuambie, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama, atuambie mtu wetu yuko wapi, akina nani wamemkamata. Kama yuko kituo cha polisi atuambie kituo gani yupo na kwa nini amekamatwa. Hili jambo niliandika jana kwenye Twitter. We mean it. Let them kill us. Kama wanafikiri yani sasa hivi hatufikirii kuwekwa ndani, hiyo ni mafuta kwetu. Hatufikirii kabisa kabisa kupewa kesi. Hilo ni jambo ambalo tunalijua. Tunawapa cheki ya kutuua kwa gharama ya kuwatafuta wenzetu. Hiyo cheki sisi tunaiandika. Na ninaomba viongozi wenzangu, lazima tukubali leo kwa Amani Manengelo, kesho kwangu, kesho kwako Steve. Tutaendelea kunyonyolewa mpaka lini? Tutaendelea kukamatwa mpaka lini? Na hili jambo sio wanasiasa tu. Tumeazimia kesho tarehe 10 na ngapi? 19. Saa 2 asubuhi, watu wa Mwanza wote, wanachama na wasio wanachama, wanaokerwa na kuuawa na kupotezwa watu wetu, twendeni kwa mkuu wa mkoa asubuhi na mapema kweupe. Tusichukue silaha yoyote, twendeni. Kama unabeba Qur'ani beba, kama unabeba Biblia beba, twendeni tuvae mashati meupe, twendeni tukaongee na mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa Mwanza, atuambie kijana wetu Amani Manengelo yuko wapi. Yesu ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama, si analipwa kodi, si anaishi kwa sababu ya sisi. Tunataka atuambie kesho mwenyekiti wa ulinzi na usalama ambaye ni mkuu wa mkoa atuambie watu wetu, mtu wetu yuko wapi. Kwa wale ambao wamepotelewa na ndugu zao, tunaanzisha operation maalum ya kuwatambua wote. Kwa hiyo watu wanauawa tu kama kuku. Yaani mtu anauawa tu na huyu amekufa, huyu amekufa tu kienyeji tu. Tuunganisheni nguvu. Njoni tuunganishe pamoja nguvu, twende kwa mkuu wa mkoa. Na huu moto kama wanafikiri ni wa mzaa, watajua kesho. Waandae magereza, waandae polisi, loka, wajenge za kutosha. Maana hatutatosha kukaa wote humu. Magereza pale waandae chakula cha kutosha, watupeleke mle. Na tukitoka wakikamata mmoja, msirudi nyuma wengine, endeleeni kukaa kupigania haki za watu. Wakinikamata mimi, wakimkamata basi mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Mwanza, wakimkamata katibu, wakimkamata mama hapa, wengine msonge mbele. Kazi tunayoifanya sio jinai. Kazi tunayoifanya ni ya kudai maisha ya watu wetu, uhuru wa watu wetu. Na sisi tunajitengenezea mazingira ambayo kesho tusije tukajikuta tumekamatwa na kupotezwa. Peoples. Amani Mohamed Manengelo alitekwa tarehe 14 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 3 usiku. Lakini mchakato wa kumpata mpaka kumtia mkononi na kumteka na kuondoka naye ulianza mapema kidogo, na nitaeleza ili waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla mfahamu nini kilijiri mpaka Amani Manengelo akakamatwa na hadi sasa hajulikani alipo. Amani Mohamed Manengelo ni katibu wetu wa baraza la vijana kama ambavyo nimesema. Yeye makazi yake ni wilaya ya Misungwi. Wengi mnaifahamu Misungwi kwa siasa zake, kwa namna ambavyo imekuwa ikifanya siasa za kukandamiza hasa sauti zinazokinzana na watawala. Kuanzia mwaka 2020 mlisikia yaliyotokea, kuanzia 2024 mmesikia na 2019 pia mlisikia.
Kwa hiyo yeye ni mkazi kabisa wa Misungwi na anaishi pale. Ni katibu wetu wa baraza la vijana mkoa, lakini makazi yake ni Misungwi. Ni kijana ambaye ni radical sana, ana misimamo mikali, anajiamini sana. Ni mtu ambaye huwa hajali kupoteza cha kwake ili mradi haki inatendeka. Nimemfahamu na ni kijana ambaye tunaona sisi kwenye chama ni future muhimu sana katika taifa letu, ni future muhimu sana kwa Misungwi, ni taa kwa Mwanza, ni taa kwa taifa lote kwa ujumla, kwa sababu ni vijana ambao wana ujasiri ambaye anaweza akaongoza watu wake, vijana wenzake, hata bila kupewa majukumu. Tulimuona kwenye shughuli mbalimbali za chama, tulimuona kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa alivyopigana watu wake wa Misungwi warejeshwe, walienguliwa wote wakakatwa bila sababu yoyote. Yeye alivaa viatu vya uongozi akapambana pale, akagombana na watawala ambao waliwakata, akagombana na msimamizi wa uchaguzi na mpaka watu wa usalama nao akagombana nao, anashinikiza watu wake warudishwe. Kwa nimeona niliseme hivi ili muelewe, ili tunapowasimulia habari ya Manengelo mjue Manengelo ni wa aina gani.